Naitwa Vidox, natokea Millard Ayo. Na maswali kuhusiana na Ziiki, na niende kwenye complaints ambazo zipo kutoka kwa wasanii juu ya ZIIKI Media ambazo tumekuwa tukiziona. La kwanza ni mmesema mnafanya kazi na wasanii wengi na mkamention Harmonize pamoja na Konde Gang. Harmonize ameshalalamika kupitia mtandao wake mara kadhaa kwamba hajawahi kupata chochote kupitia Ziiki, na hadi kuna muda akaomba serikali iingilie kati kuweza kumsaidia hilo. Je, ukweli wa hilo ukoje? Hilo ni A. B, kwenye hilo hilo inadaiwa kwamba makubaliano ambayo mliwahi kuingia na Harmonize, kuna fedha mliwahi kumpatia Harmonize ambazo aliinvest kwenye mziki wake na ni nyingi kiasi kwamba kwenye makubaliano mpaka leo hii anadaiwa na Ziiki, ndio maana hana gawio ambalo analipata Ziiki. Yaani kila kile anachokipata ni anakuwa amelipa deni. Sasa swali hapo linakuwa, makubaliano hayo yalikuwa ni yapi? Ina maana kama msanii, ina maana kwa Harmonize mnachukua 100% ya mapato yake yote anayoingiza, hamna pasenti ambayo anatakiwa kupata, na kama anapata ni kiasi gani na inakuwaje, alikuwa anapewa au hapewi kabisa? Nafikiri tuanzie hapo, afu nitarudi kwenye mengine ya kwa Nandy pamoja na wasanii wengine.
Asante Vidox kwa hizo maswali mawili. Nitaanza ya kwanza. I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibra hajapata mapato yake, na pia unasema tumefanya investment kwenye kazi zake lakini hatumlipi na hajawahi pokea hela kutoka Ziiki kuhusu mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya Ziiki sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya Ziiki. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja Ziiki. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona Ziiki ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza mziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza Ziiki ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So akasema ni sawa, nawapa ruhusa ndio unitafutie hiyo kampuni tuweze kufanya kazi nao. Lakini before tuendelee kufanya hiyo kazi, tukamwambia tunahitaji kusaini mkataba yenye inasema unatupa ruhusa kama kampuni kukutafutia kampuni yenye itakufanyia publishing, alafu tukipata hiyo kampuni pia wao wanahitaji kusaini mkataba wetu, ndio iwe kwenye documents that tumefuata kisheria na wewe pia umefuata kisheria. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. Pia akazungumzia that hapati mapato. Hiyo sio kweli, because kila mwezi venye nimesema, kila msanii kama umefikisha tunaita threshold, so kuna minimum amount yenye kila msanii ako nayo kwenye mkataba yake. So ukifikisha hiyo minimum amount tunahitaji kukulipa. Kama hujafikisha hiyo mwezi hiyo minimum amount, hiyo amount yenye umefikisha inapandishwa kwenye mwezi yenye inafuata. So upande wa Harmonize amekuwa akilipwa kila mwezi, lakini sasa kulingana na claim zake za msanii wake pia hajalipwa. Harmonize amekataa kusaini invoice. So tumekuwa tukimtumia invoice, amekataa kusaini hiyo invoice. Na venye tu nimesema, hatuwezi lipa msanii yoyote yenye ako chini ya Ziiki Before assign invoice, before atie saini kwenye invoice. So unahitaji kutia saini kwenye invoice, ukitia saini kwenye invoice ndio tunakulipa mapato yako. Lakini tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukizungumza naye, tumekuwa tukizungumza na timu yake, na pia amekataa kusaini. Pia alikuwa na malalamiko kuhusu ripoti, hawezi kuingia kwenye system, hawezi kudownload, Ziiki haimtumi reports. Venye tu nimesema, wasanii wetu wakiingia Ziiki tunawapatia credentials, so tunawapatia email, tunawapatia password, ndio, na hiyo email ni email yenye wameingia Ziiki nayo. Tunawapatia email, tunawapatia password, wanaenda kwenye system. Wakipata changamoto yoyote kuingia kwenye system, wanajua team. Team ya Harmonize wanatujua, tunaongea nao kila wakati. Wakati wakipata changamoto pia tunawasaidia kuingia kwenye system, tuna download hiyo ripoti. Venye tu nimesema, hizo report zinaweza kuchukua muda because ni content kubwa sana kutoka platforms tofauti. So tukipata ripoti kutoka hizo platforms, tukipata ripoti kutoka kwenye hizi streaming, audio, video, ringback tones, zinakusanywa kwenye system, zikiwekwa kwenye system unaweza kuzidownload. But hata sasa hivi tukiingia kwenye system na tuingie kwenye account yake ya Harmonize, tunaweza i-download.
Mnasema ya kwamba hasaini invoice. Sababu ameeleza ni nini? Ana malalamiko kwenye hilo. Na kuhusu swala la kuto kuona ripoti alafu hawasiliani na timu mpaka anakuja mtandaoni, ina maana kuna shida. Je, shida ni nini? Yaani nyinyi kwa kufanya uchunguzi wenu mmegundua shida ni nini? Kwamba kampuni yenu na Harmonize mawasiliano yako sawa, kila kitu kiko sawa, ama kuna namna, kuna mmoja kazira, ama kuna mmoja tu anasubiri mkataba uishe, maisha mengine yaendelee? Kwa sababu hata nikiangalia ile pale simuoni Harmonize pale, naona wasanii wengine ila Harmonize simuoni pale.
Na by the way, mimi naitwa Ali au Elmando kutoka Bongo 5. Kwa kuongezea kwenye swali la Vido, Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani, na I think ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao wapo Ziki. Msanii anapokuwa anatoa malalamishi hivi, na Ziki ni taasisi kubwa, kwa I think inafanya kazi na Wana vitu kama hivyo. Msanii mkubwa kama Harmonize anapokuwa na raise malalamiko kwa kampuni kama Ziki, tayari anaitia doa. Nyie mkiona msanii analalamika alafu anaongea uongo, kwa sababu wewe unachotueleza hapa ni kwamba Harmonize amedanganya jamii kwamba ana tatizo, kumbe hamna tatizo, au yeye ana mambo yake. Yeye anachosema halipwi na Ziki. Jamii nzima inaamini Harmonize hajawahi kulipwa na Ziki. Even ngoma yake ya single amesema hajawahi kuchukua hata shilingi 10. Sasa nyie kama msanii kama Harmonize analalamika na anatia doa kampuni kama Ziki, wakati wasanii wengine wanatamani kufanya kazi na Ziki, hamuoni kwamba inawaletea tafaruku na wasanii wengine kupitia kwa msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize?
Okay, asanteni, asante Ali kwa maswali. So upande wetu ni ukweli, tukiona msanii wetu kama Harmonize akienda kulalamika inakuwa changamoto kubwa. Lakini nataka niwafahamishe kwamba Harmonize akija Ziiki tulikuwa na makubaliano, na hiyo makubaliano iko kwenye mikataba, na hizo mikataba Harmonize ako na kila kopi ya mkataba. Na kwenye mkataba kuna clause yenye inasema kama uko na changamoto na kazi, kama kuna shida imetokea, unaweza kuongea na watu wenye kwenye kampuni ndio ufaidike. Upande wa Harmonize kulalamika ilikuwa issue ya publishing, si upande wa distribution. So ndio maana nikasema tunamsaidia na kazi zake za publishing, lakini sisi sio kampuni ya publishing. Ndio tukatafuta kampuni ya publishing, ndio tukamwelezea Harmonize, tushapata kampuni ya publishing, wanasema hivi na hivi na hivi, tunaomba utupe the go ahead ndio tuendelee. Harmonize amekataa kutupa the go ahead, akasema ni sawa, nishapata kampuni yenye nataka wafanye kazi zangu za publishing. Lakini kumbuka tumeingia kwenye mkataba na yeye, alitupa hiyo ruhusa ya kumtafutia kampuni.
So sisi tunafuata mkataba wetu yenye inasema tunahitaji kumsaidia kutafuta kampuni. CEO wetu alisafiri hadi the UK, ndio akaenda akafanya kikao na au publishers, wakaongea kuhusu publishing za Harmonize, ndio akarudi akakuja Tanzania. Pia tuliongea naye tukamwambia tumepata hii kampuni na hii kampuni wanasema hivi na hivi na hivi. Lakini mkae mkijua upande wa distribution ni tofauti sana na publishing. Saa zingine publishing, kupata mapato kutoka kwenye publishing inaweza chukua muda, na muda inaweza kuwa miaka 5, miaka 10, because inachukua muda kukusanya, because kukusanya hiyo publishing ni kama mziki wako icheze kwenye movie nchi ya India. So ikicheza huko nchi ya India kwenye movie ama kwenye TV show, kuna hiyo kampuni inahitaji kukusanya kwenye hiyo platform, kama icheze kwenye platform nyingine duniani ndio ikusanye. Upande wa Harmonize hana hiyo patience, so anadhani hatumsaidii kutafuta publishing, mapato yake ya publishing. Lakini kila kitu yenye anaenda kulalamika kwenye mtandao, pia tumezungumza naye, tumemweleza, tumekuwa tukiwasiliana na wewe. Kama umekuwa na changamoto ukuje kwetu utuambie, because ukija kwetu kuomba investment, haukuenda kwa mtandao kusema mimi nimeenda ZIIKI, nimeomba hela ya investment ya aina gani na gani ndio inisaidie na kazi zangu. Lakini upande sasa, ukiwa na changamoto yenye tunaweza zungumza kuhusu hiyo changamoto, anaenda kwenye mtandao. Lakini upande wetu, because hii kesi ni kubwa sana, kuna vitu venye siwezi zungumza kwa sasa hivi. Kesi iko na COSOTA na BASATA, so pia COSOTA na BASATA wameingia, ndio tunawashughulikia nao, Harmonize pia anashughulikia nao, alafu ndio tutajua venye tutaendelea. Lakini upande wetu bado tunamsaidia, bado anatutumia nyimbo. Ibra alikuwa na nyimbo Ijumaa yenye iliyopita, tukaipokea, tukafanya ingestion. Pia ngoma za Harmonize zenye zimetoka after Single Again, pia tumefanya ingestion, ndio tumesambaza na tunamsaidia upande wa promotion na marketing. Hapo hujaona Harmonize kwenye hii bana, lakini hii bana ilikuwa kwenye kikao yetu ya mwaka jana yenye tulikuwa na kikao ya Spotify. Lakini pia najua umeona Harmonize akisema tusiweke kwenye poster, tusimweke kwenye, tusimsaidie kusambaza mziki wake, lakini upande wetu tuna mkataba naye, tunahitaji kumsaidia kusambaza mziki wake. So hatuta ni kazi zake ndio, because tuko na hiyo changamoto na yeye, tutaendelea, lakini tutasubiri COSOTA na BASATA waturudie na watueleze tutaendeleaje na kazi zetu.
Sawa, na kabla sijampa Riki, umetaja kitu kimoja kinaitwa COSOTA, taasisi ambayo kwa hapa nyumbani ndio inakusanya mapato hizi haki miliki, zinasimamia haki miliki ya wasanii, na sasa hivi imeunda chombo ambacho kinatokana na wasanii, kinakuwa kinakusanya mirabaha ya wasanii, yale mapato yao. Nyinyi mmesema mnamtafutia kampuni ya kwenda kuwakusanyia. Mmefanya mawasiliano yoyote na COSOTA? Kwa sababu tunavyofahamu kwa hapa nyumbani wasanii huwa wanagaiwa mirabaha na Harmonize naye ni mmoja wao wasanii. Vipi, kuna mawasiliano baina yenu nyinyi ZIIKI na hicho chombo cha hapa nyumbani ambacho kinakusanya ambao ni COSOTA, ama imekaa vipi?
Habari, mimi naitwa Frederick kutoka Red Media. Video amezungumzia kuhusiana na COSOTA na BASATA na hiyo kampuni ambayo mlimwambia kwamba mtamsaidia kutafuta. Nataka nijue kuna vigezo vyovyote ambavyo mlikuwa mnazingatia au mlidiscuss kabla ya kuwasilisha kampuni husika ambayo mnahitaji msaidie kwenye publishing, kwa sababu kama mkisema tulisema kwamba tutamtafutia kampuni ya publishers, lakini mwisho wa siku kampuni ikaja, yeye anaona kwamba haina vigezo vya kufanya naye kazi, alikuwa hana room ya kukataa. Lakini pia nataka nifahamu kumekuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya ZIIKI sometimes na wasanii wake. Tumeona hata kama sio mwaka jana au ni mwaka huu mwanzoni, Tanasha alishawahi kulalamika kuhusiana na collab yake na Tommy Flavour kwamba ZIIKI imepandisha kazi bila kumconsult yeye au management yake.
Ni kwamba wasanii hawana elimu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo ZIIKI inafanya kazi na mikataba, au ni nyinyi wenyewe kuna miscommunication kati yenu na wasanii?
Okay, nitaanza na swali la video ya COSOTA. So COSOTA inashughulikia kazi za wasanii hapa Tanzania, inawasaidia upande wa mapato, inawasaidia wakiwa na changamoto, na tunawashukuru because tunafanya kazi poa na COSOTA na pia tunafanya kazi na BASATA. Lakini upande wa publishing inakuwa in English very complicated. Venye tu nimesema, si kama distribution unakuja kwenye kampuni kama ZIIKI ama wao wengine, alafu unawapa mziki yao ndio wakusanye mapato. So because tulikuwa tunahitaji kumtafutia kampuni yenye tunajua itamsaidia na ina hiyo nguvu ya kupata mapato yake kila sehemu duniani, ndio maana tukaenda kwenye kampuni in the UK. Na hiyo kampuni in the UK, kila wakati tukienda kuzungumza nao, tukiwa na kikao nao, tunamwelezea HARMONIZE, because hatuendi kuenda kuzungumza kuhusu mtu na hana taarifa yenye unaenda kuzungumzia. So upande COSOTA kuna, nitasema kuna limit yenye wanaweza kufanya ama kusaidia wasanii kupata hiyo mapato kwenye global publishers. Lakini pia HARMONIZE alikuwa ametuambia anahitaji, because tunataka kusaidia wasanii wetu waende global, wafike mbalimbali duniani. So ndio maana tukaenda tukazungumza na kampuni yenye iko the UK, na ni mmoja wao wenye ni wakubwa zaidi kwenye dunia wenye wanafanya hiyo kazi za publishing. Lakini tukiwa na mazungumzo nao haikufika sehemu yenye tulikuwa tunahitaji, ndio tukarudi tukamwambia HARMONIZE hatujafanikiwa upande wa publishing, lakini bado tunafuatilia. Lakini yeye ndio akasema hahitaji, anataka kuondoka ZIIKI, anataka tumalizane kazi za publishing, hataki kuendelea na publishing. Lakini upande wetu amesaini mkataba, na mkataba ina clause yenye inasema kama hutaki kuendelea na kazi, kuna pia termination clause, lakini hiyo termination pia inakuja na vipengele vingine venye unahitaji kufuata. So upande wake akaenda akalalamika kuhusu publishing. Hakulalamika ya kwanza kuhusu distribution na mapato, because kila mwezi tulikuwa tunamlipa. Akaenda kusema hapati mapato yake ya publishing. Nimekujibu ama sijakujibu? Okay. Frederick, nimezungumzia kuhusu Tanasha na pia hiyo video ya Tommy Flavour. Umeuliza kama gap iko wapi, ni kama wasanii hawana elimu ya kufanya kazi ama shida ipo kwenye ZIIKI. So ZIIKI, before tufanye chochote yenye inahusu wasanii wetu, tunazungumza nao hiyo collaboration, because wao ni wasanii wenye wako chini ya ZIIKI. Hiyo album ya Tommy Flavour ipo chini ya ZIIKI, so ndio maana tukawasaidie wakuje pamoja wafanye hiyo wimbo kali. So wakuje pamoja waandae hiyo wimbo, alafu pia waandae video. So upande wetu tumekuwa tukifuatilia na Tanasha, because kumbuka kuna mkataba wa Tanasha, kuna mkataba wa Tommy Flavour. So Tommy Flavour ana mkataba wake yenye inasema anahitaji kutoa nyimbo hivi hivi na hivi by this and this time. Tanasha pia ana hiyo mkataba. So upande wa sasa kutoa hiyo wimbo video, because video ndio ilileta changamoto, alikuwa anahitaji tubadilishe vitu viwili vitatu kwenye video, vikabadilishwa. Vikibadilishwa tena akasema hataki kuendelea na hiyo video, tunahitaji kushoot. Lakini unajua pia sisi upande wetu tushafanya investment, vitu zinachukua muda, so ndio maana tukasema tunahitaji kuitoa. So because makubaliano ilikuwa tuliwaunganisha label ya Tommy na pia Tanasha ndio wawe na mazungumzo, sisi ni distributors. Tukipata taarifa kutoka msanii na hiyo taarifa inasema wewe endelea na kazi zangu, i-release. Sisi tuna mkataba na msanii na msanii ametuambia tu release mziki wake.
So ndio maana tuka release because tulipata taarifa kwenye email ika confirm tumekupa hiyo ruhusa ya kuweka video live, acha hii iwekwe live. So changamoto kati ya hiyo video, Tanasha labda na label ya Kings, hiyo ilikuwa kati yao. Sisi tu nilikuwa tuwaunganishe hawa wasanii wanataka kufanya kazi pamoja, tukawaunganisha, wakimaliza kazi zao wanatupa, alafu tuna distribute. So upande wake alikuwa analalamika that Ziiki imepandisha video, lakini Ziiki ilipokea video kutoka label ya msanii Tony.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.